Wakikuyu au Agikuyu wanaaminika kutokana kwa uzao wa Mumbi na Gikuyu waliokuwa na binti 9: Wanjiru, Wambui, Njeri, Wanjiku, Nyambura, Wairimu, Waithera, Wangari na Wangui.
Mimi naitwa Walter Kabiru wa Muchene na kwetu ni Uthiru Duboini, na nilizaliwa na Uthiru ya Nairobi, Mokiri Road. Na mambo ya Mkikuyu alitoka Mukuru wa Nyagathanga, wengine wakaenda upande wa Nyeri na wengine wakaenda Kirinyaga, wengine wakahamia upande wa Kabete, na huko ndio sasa kwetu sasa.
Jamii hii ambayo ndio kubwa sana na inapatikana kati mwa Kenya haina utofauti mkubwa na Waembu, Wakamba, Watharaka, Wambere na Wameru. Wakikuyu ni wakulima, wanabiashara na wanaenzi ndoa, kutunza familia, tohara, dini na kadhalika.
Mtoto akizaliwa, akina mama wanatunza yule ambaye amezaa mtoto. Akiwatunza, wanapika pikia chakula ya Kikuyu, wanamtengenezea uji na kinu inaitwa ndere, mpaka mama awe na nguvu ya kujifanyia kazi yake. Na huko anakaa kama mwezi mmoja wakimutunza, wakitunza mama ili awe na nguvu na apate maziwa ya kunyonyesha mtoto wake. Kijana akifika wa kwenda kutahiriwa, anaenda kwa mjomba kumuomba ruhusa, na anaenda na kitu kidogo ya kumuomba, naye mjomba ampatia baraka ili akifanywa hivyo awe mwanamume kamili. Huyo kijana wakati ametahiriwa hawezi kurudi ile nyumba ya mamake. Sasa ameanza kuwa mkubwa, ajengewa kanyumba kadogo hivyo, lakini siku hizi kwa kizungu kanaitwa ka cube. Vile tunasema mambo ya Bible, lazima tuheshimiane neighbors. Yeah.
Wanaume wa Kikuyu walijenga nyumba maalum, dhingira, iliyotumika kama mahakama na pia mawaidha ilitolewa mahali hapo. Wanawake walibeba mizigo kutumia kichwa na mikanda maalum zilitumika. Malezi ya watoto ilikuwa ya jamii na wachanga hawa walinyonyeshwa na kulishwa pasipo na mama mzazi.
Zingira, nyumba inaitwa zingira ni ya mzee. Mzee ambaye ako na mabibi, bibi moja, mbili, tatu, nne. Huko mzee ndio hukaa, mabibi yake humpelekea chakula huko. Jioni wanamtunza, wanamwangalia sana kwa sababu yeye ndiye bosi ya huyo mji. Na kuna wakati ingine yeye huja kuulizwa, wewe kwa nini mbuzi zako, niliingia kule kwa mbuzi zako zile za nyumba yako nikaona haina majani, na majani hiyo ilikuwa majani inaitwa milio. Kwa hivyo kwa nini? Na wakati mwingine itafika mahali aulizwe na kiboko, achapwe ili kesho asirudie hiyo makosa. Ilikuwa namna hiyo. Ni kama koti, kwa sababu ni nyumba ya mzee sasa. Huko ndio anapata onda za hiyo mji wake. Na huyo mzee anataka mji wake ukae na mambo ya kupendana. Mabibi wasikosane huko, akikosana naye lazima wapate wawe na adabu sana. Na kuongea na heshima, wao wakiheshimiana wao wenyewe, wakiheshimu mtoto, nini, bwana yao, wakiheshimu watu wa jirani ambayo wako kwa huyo karibu na wao.
Jina langu naitwa Jane Muthoni, na bibi ya Walter Kaviru. Ninazaliwa Uthiru Gakovu. Mizigo wakati tulikuwa wadogo, vile tulilelewa, ni kubeba mitungi na mgongo na kichwa, tukichota maji kwa mtoni. Alafu kuni, tukaenda msituni kukata, tukakatakata kuni, ni kubeba na mgongo na kichwa.
Adabu vilevile ilipeanwa bila mzazi kuhusishwa. Chakula kilipikwa kutumia nyungu na vinywaji kama uji vilinywewa kutumia kinyaa au kalabash. Unga wa uji ulisagwa kwa kutumia jiwe spesheli au kinu.
Hata washa nini kukosa. Unajua sasa tuko hapa na hapo iko space, huyu mnaongea na huyu na mimi tuko hapa, apitie hapa katikati, unamwambia urudi, unachukua kiboko ukachapa, ukamwambia rudi, upitie kando, si wako.
Na si wako.
Na hawezi kusema kwa mama yake, akisema hata mama atamchapa, atamuuliza kwa nini ukichapwa ulikuwa nafanya nini? Hiyo ndere ni ya kusaga nini mahindi ya uji
Oh, na hiyo uji nasikia ni tamu sana.
sana sana sana. Hiyo unakoroga natoa, alafu ukatafuta ama mwanaume kama huyu ako na nguvu, mkapiga mkapiga, ama nyinyi mimi na wewe tukapigania hivi. Ni kwa ndiri, inaitwa ndiri. Kupika tunachukua mawe tatu, alafu tukachukua kuni tukawekelea, tukawasha moto, alafu tukawekelea nyungu ya Kikuyu kitagwo kihuri na Kiswahili njere, njere. Hakukuwa na nini, hata maji tulikuwa na shota na hiyo njere.
Uthoni kumbe si sherehe ya siku moja tu, bali ni mwanzo wa uhusiano wa kudumu kati ya familia za wachumba wawili wanaoabiri meli ya ndoa.
Kuna njia ya zile zinaanza. Wanatoa mbuzi moja inaitwa mwatina harika, mbuzi na kondoo tudogo. Halafu wanaendelea mpaka wafike ile kiwango wale masemeji wanataka. Uthoni ni kupeleka, uthoni ni kupeleka mali. Uthoni sasa umeingia kwa sababu huyu ameoa huko na amekubaliwa, na ni heshima. Uthoni ni heshima. Jina uthoni ni heshima. Utakuwa ukiongea vizuri na wale wa upande wa msichana, na wao watakuwa wakiongea vizuri na hawa wa kijana.
Nikiripoti ya makala ya Chemichemi za Kwetu, Jitago Olingo Juma.